Please let us refocus our priorities on the people of Kenya and their needs, not the needs of leaders as we seek for positions. Because we have time, we have the rest of our future to make laws, to change constitutions, but our children's time in school is limited. The livelihoods of our people cannot also wait for years to come because life must continue. Au sio? Tunasema tusiharakishwe mambo ya kutengeneza sheria na katiba, hayo yanaweza ngoja, lakini maisha ya watoto wetu, mtoto wenye wanapaswa tohara mwaka huu ni lazima ingefanyika mwaka huu, sababu wenye wako shule hawawezi ngoja ati mpaka tubadilishe katiba, Kimani Ichung'wa akuwe prime minister, Mandago akuwe deputy prime minister, ama akuwe deputy prime minister nikuwe deputy, Lento Imaga akuwe waziri wa mifugo. Hayo tunaweza ngojea, au sio? Ndio tunaomba kwa heshima, tafadhali tuangazie matakwa na maslahi ya wananchi wa kawaida, na yale mambo yanasumbua mwananchi sahi, atatoa chakula wapi? Madaktari wakienda kwa mgomo kesho, aende hospitali, atatibiwa na nani? Januari shule ikifunguliwa, karo itatoka wapi? Hawa wabunge wote wako hapa watakuambia tunaenda mwezi wa 7 wa mwaka wa fedha wa serikali. Pesa ya CDF hatujapata hata peni ama ndururu ya kuwapea basari. Gavana wenyu hapa, Gavana Mandago, atakuambia wako na miezi 3, miezi 4 hawajapewa pesa ya county.